Mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate umetamatika katika dimba la KMC Complex na Young Africans kaibuka na ushindi wa bao 2-0. Tuko na mzee wa mashuka hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kwa dakika 90 zote, ameitazama vipi timu yake Young Africans. Mzee wa mashuka, uko vizuri?
Mimi niko poa kama kawaida, sigawi utamu, sigawi utamu.
Bomba kabisa. Ah, mzee wa mashuka, mbona kama una dhiaki hivi? Dhiaka hizo.
I say,
Dhiaka hizo.
yani katika nchi usiame, yani usiame, ukiama utakosa mengi.
Kwa nini?
Ukiama unakosa mengi, kwa sababu ukiangalia kuna timu zinagawa utamu, si hatugawi utamu, hatugawi.
Mgawi utamu. Bwana mzee wa mashuka, bao 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Nini ambacho Young Africans wanakiashiria kwenye ligi kuu ya NBC baada ya ushindi huu?
Lengo ni moja tu kwamba Yanga anachokifanya ni kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya ubingwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumecheza mechi takriban 5, tumeshinda 4, tumesale 1. Kwa hiyo nasema yote kwa yote tunachokitaka tutakipata. So yani lengo la Yanga Afrika ni ubingwa, hakuna kitu kingine, kwa sababu ukimwangalia Yanga toka NBC ikachukua udhamini wa ligi ya Tanzania, hakuna mtu anayejua ladha yake.
Kuna anayejua ladha ya NBC,
Hakuna mtu anayejua ladha ya NBC. Kwa hiyo sisi wanaanga kuiachia hivi hivi ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Yaani hii ladha ya NBC tunataka tuendelee nayo mpaka miaka 10, 15. Yaani tunataka tuangalie NBC kwamba je, baadaye atasemaje? Yaani tunataka tuchukue kile kikombe mpaka mwenyewe aseme kwamba jamani, kwani ni hamna wengine? Kwa sababu hii Yanga tunambo tunaiona sasa hivi ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka. Hii Yanga watu wana bahati wamerusha mechi. Ila hii Yanga ingecheza tarehe ambayo ilikuwa inahitajika, wallahi na kwa pia tano zilikuwa zinawahusu watu.
lakini bado ingecheza kwenye mchezo ambao unahitajika, wangemkosa Pantev au na nyie mngemkosa Pantev, maana mlikuwa mnamtamani.
Hicho ndo maana nakwambia hivi. Kwanza wamewahi sana kumuondoa. Ujue kuchukua vitu kwa muemko ndo madhara yake ndo haya. Ukiwauliza mashabiki na wanachama wa Simba, hatuseme kwamba mashabiki wa Simba kwa sababu wala wana wanachama, wana mashabiki. Ukiwauliza mashabiki wa Simba walokuwa wanaongea kauli wakati ndo Pantev anaingia hapa Bongo, na ukienda ukimuuliza sasa hivi anaweza akakupiga na lungu kichwani. Yaani nimejaribu kufuatilia mmoja baada ya mwingine, nimemfuatilia Kisugu, nikamfuatilia GB64, nikamfuatilia jamaa mmoja hivi, nikamfuatilia Mandala, nikamfuatilia Pasi Milioni, nikamfuatilia mzee wa Saluti, nikamfuatilia, yani nikawafuatilia wengi. Lakini walokuwa wanasema kwamba Pantev ni kocha ambaye amekuja kutuletea ladha ya biliani ambayo kwamba tulikuwa tunaitaka. Ahmed Ally na anaongea hivi na huyo alafu sikiliza nikwambie, ipo siku watu watamchoka Ahmed Ally, watakaja kumuondoa na mapanga.
Kwa nini mzee Mashuka?
Ujue katika watu ambao wanaongopea ni Ahmed Ally. Hivyo Ahmed Ally ni muongo.
Akina
Yaani Ahmed Ally aliwafanya kama vile yule kocha hajafungwa na timu yoyote. Yaani alichokuwa anamfanya yule kocha ni kwamba kama hajafungwa na timu yoyote, wakati wamemchukua akiwa wamemfunga. Si unanielewa? Yule kocha Simba wanamchukua wamemfunga goli 3. Unakuwaje unamuona ni mzuri? Alafu mbaya zaidi anakuja hana vyeti, mnamfanya meneja kumbe ndo kocha. Sasa kama ni meneja, kwa nini mmemfukuza msimfukuze kocha? Kwa sababu hii mechi zilikuwa zimuhusu meneja, zilikuwa zinamhusu kocha. Kwa nini wasimfukuze kocha na mfukuza meneja? Leo hii kila mmoja anakuambia asema kwamba bora angeshtakiwa kwa kosa la uhaini.
yani Pantev angeshtakiwa kwa kosa la uhaini kuliko kufukuzwa.
Alafu sasa huyo anayesema hivyo ni mtu ambaye alisema kwamba wakati Pantev amekuja alisema kwamba mshindani wenu ni nani? Wakamwambia ni Yanga. Nipeni rekodi zake, katufunga mara 6, alilia sana. Huyo mtu alisema alilia sana. Leo hii unamuoja nakwambia angeshtakiwa kwa makosa ya uhaini.
Pantev.
Anasema mashabiki sio wa kuamini. Mashabiki sio wa kuamini. Yaani ngatapuliza.
Sisi kimebaki chini ya Selemani Matola.
Sasa Selemani Matola alikuwa kwenye benchi. Sasa watamtoaje huyu wamuache Matola?
Mara nyingi amekuwa akibakia.
Sema nini? Wakimuondoa Matola tutakosa utamu.
Muondo?
Wakimuondoa Matola siri tutazikosa.
Siri mnazipatia kwa Selemani Matola?
Yaani wakimuondoa tu Matola pale tutakosa kila kitu.
Kwa endelee kuwepo.
Matola aendelee kuwepo, aendelee kushikilia pale pale. Kwa sababu kama ni kocha ambao kwamba na vigezo vyote alafu nashindwa kumpa timu naendelea kumbakisha, sisi tunaomba aendelee kuwepo. Na ikiwezekana kwa mwachie kwamba kama kocha mkuu asitafute kocha. Alafu tarehe moja tukutane naye. Alafu asidake huyu anayemlaumu, adake yule aliyeumia au amepona. Alafu wao waingie na Pila Matola, si tuingie na Pila Pedro. Tuingie na Pila Pedro, wao waingie na Pila Matola. Kivumbi hicho.
Wakiingia na Pila Matola, nyinyi mnaingia na Pila Pedro, Pila Ureno.
Pila Ureno, Pila Brazili. Kwa sababu haya makina Pedro wanatumia Ureno na Brazili. Yaani hapo tunacheza na nchi mbili. Pila Ureno, Pila Brazili. Alafu matokeo yake sasa atakachotokea hapo ndugu yangu, nakwambia sasa siku hiyo, yani kama bado hawajafanya mabadiliko hapa karibuni, hiyo siku asilete mechi.
Lakini mwenyekiti alisema kwamba atawafunga Simba, atawafunga Yanga, mwenyekiti na bado yupo no. Mbona unacheka mzee wa mashuka?
Hii Yanga Afrika au Yanga gani?
Hii Young Africans.
Ndio nani alisema taifunga?
Mwenyekiti.
Hivi kama Mwarabu kashindwa kumfunga Yanga Afrika, wewe utakuja kumfunga Yanga? Mwarabu ulimi ndala. Mwarabu walizimia pale pale nani pale Algeria pale, Waarabu wamezimia pale kwa ajili ya Yanga Afrika. Shambulio moja hatari sana hapa, piga nikupige Diala yupo, piga nikupige Diala yupo. Kocha Chali na benchi nzima la ufundi. Alafu wewe unatoka hapo Msimbazi, unatoka sijui Bunju, ujue unasema kwamba Yanga Afrika nitaifunga. Ujue sometimes kuna watu wanatembea na laana. Kuna watu wanatembea na laana za Yanga Afrika. Yaani sasa hivi ukisema Yanga vibaya tu, wewe unalaanika, utaendelea kuwa yani utakosa vitu vyote.
Turudi kwenye mchezo mzee wa mashuka. Duke Abuya ameibuka kuwa nyota wa mchezo. Kwa upande wako unakizungumziaje kiwango cha Duke Abuya?
Yaani Duke Abuya, kusema na ukweli kwangu mimi, sijui kwa mwingine, walikuwa wanamchelewesha kumpa tuzo. Walikuwa wanamchelewesha kumpa tuzo. Kwa sababu ukimwangalia Duke Abuya toka amekuja Yanga African Sports Club hajawahi kukosea. Angalia mpira ambao kwanza amepigwa kwenye mechi hizi mbili za klabu bingwa. Unajua kabisa huyu mtu. Angazia Duke Abuya mechi alizocheza kwenye ligi. Anasimama kama namba 6. Unasema kweli huyu mtu. Yaani leo jicho la nne limeona. So la pili au la tatu, jicho la nne limeona. Na ingestahili kabisa kama ningekuwa kwa nani yangu mimi, ningeweka tuzo mbili, kipindi cha kwanza na cha pili. Yaani kipindi cha kwanza namtangaza mchezaji bora, kipindi cha pili namtangaza tena mchezaji man of the match.
Kama ingekuwa ni amri yako.
Ingekuwa ni amri yangu. Yaani kipindi cha kwanza man of the match, kipindi cha pili man of the match.
Na kama ingekuwa hivyo ingeangukia wapi?
Yaani ingekuwa mimi, yaani Duke Abuya angeondoka na tuzo mbili kwenye mechi moja.
Kwenye mechi moja. Stahili.
Yaani 100%. Walikuwa wanamchelewesha.
Mabadiliko kipindi cha pili, nini ambacho imebadilisha kwa Young Africans? Tumeona Young Africans ambayo imerudi kwa kasi zaidi, hasa ya mabadiliko ambayo yalifanyika.
Ujue hizi timu ndogo huwa zinajifanya zinajua. Hasa zikikutana na timu kubwa kama Yanga. Kwa sababu Yanga, yani Tanzania hapa timu kubwa ni moja tu, Yanga Afrika. Zikikutana timu kubwa kama Yanga zinajifanya zinajua. Kwa hiyo sasa tukasema kwamba kitu kimoja sasa, hawa tuwachezee game hivi alafu tuje kuwamalizia hivi.
Dakika ya mwisho wamekuja wametepeta. Wameyakanyaga. Yaani bora ukutane na Israeli sio kukutana na Yanga. Yaani kwenye kizazi cha sasa bora ukutane na Israeli mtoa roho sio ukutane na Yanga. Yaani Yanga inakuaibisha. Nilimsikiza msemaji wao alikuwa anasema kwamba tunaenda kweli wameonyesha upinzani, wameonyesha soka kwa sababu wamekutana na timu ambayo inacheza mpira. Unajua ukikutana na timu inayocheza mpira na wewe unacheza mpira, sasa hapo ndo unaonekana unajua. Kwa sababu yani Fountain Gate wangecheza mechi, yani siku zote wangekuwa wanacheza mechi kama waliocheza leo, na imani wangekuwa mbali. Lakini ukiangalia mechi walizocheza na waliozoea kucheza leo, ukiangalia pointi zao ni tofauti kabisa na kiwango chao. Kwa yote kwa yote nasema kwamba kitu kimoja, Yanga Afrika lengo letu ni hili, ni kwenda kuchukua ubingwa tu wa NBC, wa NBC.
Wale ambao waliwakazia kule Mbeya leo wapo na watani zenu na washindani wenu wa karibu.
Laana, wana laana kwanza. Ndio maana nimekwambia kuna watu wanatembea na laana za Yanga. Wewe angalia toka Mesale na Yanga kashinda mechi moja tu. Tena akampiga KMC hapo. Mbali na hapo hajashinda mechi yoyote. Ile ni laana. Sasa tunakwendea tunaenda kuiuza.
Wakapigika mbele ya mnyama.
Yaani tunaenda kuiuza kwanza.
Nauzwa.
Sasa hivi kuiletea ukiivimbia Yanga unauzwa.
Ndio hivyo mzee wa mashuka. Shukrani sana.
Amen, amen.